Mpaka sasa hivi tumetumia tofali 8,360 na tumeshalipa mafundi takriban shilingi milioni 3,400,000. Tukimaliza stage hii hapa ya ujenzi, tunategemea tutaanza clearance ya uwanja kama tutapata grader na mashine zingine. Alafu baadaye kama muda utaruhusu na hatutakwama chochote, basi ndo tutakwenda kumalizia kuta.
Mpaka ukakamilike kwa jinsi ambavyo unahitajika ni karibia bilioni 8 kupata ile standard ya kila, maana kutoka kuna viwanja vingi humu ndani, netball, volleyball, swimming pool, michezo yote ni bilioni 8. Ingawa inaweza ikaongezeka kwa sababu ilikuwa ni bajeti ya nyuma kidogo. Kwa hiyo sasa hivi inaweza ikaongezeka kwa sababu ya vifaa kupanda. Lakini bilioni 8 tunaamini utakuwa umekamilika na michezo yote.
Mimi niwapongeze sana halmashauri ya wilaya Chunya kuanzia Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji na timu yake ya management kwa kuanza ujenzi, kwa sababu kitu chochote ni kuanza. Ukianza maana yake ni kwamba hata wadau wengine nao watajitokeza kusapoti. Hapo mwanzo tulikuwa hatujaanza kabisa. Kwa mimi nitoe wito tu kwamba tupambane kuhakikisha kwamba hizi tofali tulizonazo tukamilishe kuzungusha uwanja mzima kwa kutumia halmashauri. Baada ya hapo ishu ya pichi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mimi kama mkuu wa mkoa tutashirikiana tuweze kuona namna ya kuwasiliana na wenzetu wa TFF. Lakini pia jambo lingine, huku tunatarajia kuleta mashindano. Sasa ndio maana tuna force huu uwanja angalau uweze kufikia kwanza uzungusho wote, baada hapo tuweke na mageti, alafu tutengeneze pitch. Tunahitaji kuleta mashindano huku, na huku Chunya kuna timu za mpira wa miguu ziko nyingi tu. Kulikuwa na City Gold nayo iliishia ligi daraja ya pili, lakini kuna timu nyingine ya Ken Gold nayo inaendelea kufanya vizuri. Sasa akiwa na uwanja wa nyumbani ndo inakuwa unafuu zaidi wa kuingia ligi kuu kirahisi. Sasa hivi anatumia uwanja wa Sokoine ulioko pale Mbeya. Kwa wao wanalazimika kusafiri kutoka Chunya kwenda Sokoine. Matokeo yake ni kwamba hata ufanisi ule wa uchezaji wa mpira unapungua. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tutashirikiana na wadau tuhakikishe kwamba tuweze kufanya uwanja uweze kuwa active. Lakini pia niwaombe sana wadau, tutakapowaita kwa ajili ya kuchangia uwanja huu ili uweze kukamilika, basi wajitokeze kwa wingi ili tuweze kukamilisha, kwa sababu michezo ni burudani, michezo ni